Pili ni kujenga combination iweze kuitika kwenye timu. Kwa hiyo unapopata try and error method, ingiza huyu, toa huyu, ingiza huyu, toa huyu, inakupa pace na style ya kwamba timu gani uweze kuchagua first 11 na kipi kifanyike. Na pia vile vile kwa Young Africans, uwepo wa Yanga na Wazanzibari. Kwa nini hizi mechi mbili tumechagua wao? Kudumisha amani, upendo na muungano wetu endelee kudumu, kwa sababu ya mazingira. Siku zote unaweza kufanya mechi ya kirafiki maarufu na nani, lakini tumesema kwa hizi mechi mbili ziwe za Kizanzibari. Kwa hiyo hayo ndio malengo makuu. Kwa hiyo kupata ushindi ya margin ya goli mbili sio nzuri wala sio mbaya, lakini kikubwa tumeshinda. Na cha pili hicho ndio kinachotafsiriwa zaidi, ushindi wa magoli wa namna yoyote ile, iliwe 1, 2, 3, 4. Na wakati timu sasa itakapo gain sasa kwamba ile style ya uchezaji, namna ya mfumo ambao mwalimu anataka iende, naamini kabisa tunaweza tukaja tukashinda magoli mengi zaidi. Kwa hiyo nikiwataka wapenzi, wanachama na mashabiki wa Young Africans kuendelea kuisupport timu yao, kuendelea kuwa pamoja na timu yao, huku tukiwa kabisa tukiwashukuru pia wadhamini wetu wakuu, SportPesa, brand chapa GSM, mdhamini, mfadhili na pia muhisani wa Young Africans pamoja na Taifa Gesi, na ninyi pia wanahabari tunawashukuruni sana kwa namna ambavyo mchango wenu unazidi kutoa elimu kwa wanayanga, namna gani ya kutunza amani, namna gani ya kufikiria kile kilicho bora na kuja vizuri kwenye mechi zetu. Kwa hiyo nawaalika rasmi wanayanga wote tukutane inshallah siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku uwanja wa Taifa kwenye mchezo wetu dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao kikawaida huwa kwa miaka hii miwili mitatu unakuwa ni wa upinzani sana, lakini kwa matokeo huwa yanatufavor sana ukiangalia mechi tatu zilizopita tulipokuwa tukicheza hapa nyumbani, lakini ya ugenini inakuwa ngumu. Kwa hiyo inshallah tunataraji kupata pointi tatu kabla ya kwenda likizo ya timu ya taifa. Kwa hiyo nikiwataka wapenzi na mashabiki na wanachama tuungane, tuishabikie timu yetu kwa nguvu moja. Brandi yetu ndio inaongoza kwa awareness kwa brandi zote Tanzania kwa sasa. Kwa hiyo tuonyeshe thamani ya uwepo, tuonyeshe thamani ya uyanga wetu na watu, ilhali siku hiyo sote tukivalia jezi mpya brand chapa GSM. Tuendelee kuisupport club merchandise, na very soon enough tutawatangazia kuanza rasmi kufungua duka letu la vifaa vya michezo pale pale Jangwani. Asanteni sana.